Kuboresha miundombinu ya reli ili kuokoa asilimia 25 hadi 30 ya bei ya mazao ya chakula na biashara ambayo wakulima wanapoteza wakati wa usafirishaji, hasa kwenye mikoa ambapo wanategemea usafiri wa reli. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi inayoratibu utekelezaji wa kuendeleza kilimo mikoa ya kusini mwa Tanzania, SAGCOT, ambao pia ni wabia wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, Geoffrey Kilenga, ametoa ushauri huo wakati akizungumza na Channel 10 jijini Mbeya na kudai kuwa miundombinu ya reli nchini bado haijafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Barabara hii ya reli hii sasa hivi inafanya kazi, lakini sio katika ule ufanisi ambao unatakiwa. Na usafiri wa reli Tanzania kwa ujumla bado haujafikia pale mahali pake. Kwa mfano, mkulima ambaye analima katika mikoa ya ndani kama huku Mbeya na mikoa ambayo iko katika maeneo ya maziwa makuu, karibu takriban asilimia 30 na 25 ya bei ya mkulima inapotea katika usafirishaji. Na reli inapofanya kazi ina maana kwamba reli inapofanya kazi ina maana kwamba inapunguza hizo gharama za uendeshaji ambazo mkulima anazipoteza. Kwa hiyo reli yetu, kwa kufanya kazi kwa reli, unaweza katika kila shilingi 100 ambayo anauza mkulima, anaipata mkulima, unaweza kumuongezea shilingi 20 mpaka 30. Huo ndio umuhimu wa reli. Sasa ni muhimu sana tuendeleze reli zetu, tuzipate nafasi, na sasa hivi ni jambo zuri sana tunaposikia shughuli ambazo zinaendelea za ufufuaji wa reli ya kati, kufundisha wataalamu wetu na kufufua makarakana yetu, lakini vile vile uboreshaji na mipango ambayo inaendelea sasa hivi ya kufufua reli ya Uhuru.
Naye mdau wa kilimo ambaye pia ni muuzaji wa zana za kilimo yakiwemo matrekta, Alan Mwaigaga, anawashauri vijana kuacha tabia kukwepa kilimo na kudai kuwa ajira hiyo ni nzuri.
Kwa vijana hawana haja ya kuogopa kilimo, ndio sehemu pekee yake kinaweza kuwatoa, na iko ajira ambayo haihitaji interview. Yaani kwa kijana kisha kuwa na jembe na tela na halo vinamtoa.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.